Bila matatizo yote, tuombeane dua tuamke salama, basi hela hiyo tutaichukua.
Kama kuna mwingine pia,
Kocha unasemaje?
kama kuna wengine wacha ongeze.
Kwa niaba ya wachezaji Dickson Job, kesho ni mchezo mwingine, kampeni inaanza sasa ya kuzisaka alama muhimu za kufuzu kwenda AFCON 2025 pale Morocco. Kwenu wachezaji, jambo likoje?
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100%. Walimu tayari kazi yao washaimaliza katika eneo la kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo kilichobakia ni kumwomba Mwenyezi Mungu katika siku ya kesho tuweze kuamka salama, na tunawahakikishia Watanzania kwamba tutaenda kupambana kwa 100% na kuweza kuwapa furaha na kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Maswali?
Job, tumekuwa kwenye timu kwa muda mrefu na wachezaji wakubwa wanajivunia kucheza mashindano makubwa. Kama timu, kama mwakilishi wa wachezaji, ni kwa kiasi gani mnatamani kuwa sehemu ya AFCON 2025 nchini Morocco, huku mkisubiri kuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON 2027 hapa hapa nyumbani?
Kwa upande wetu kwanza ni kitu kikubwa, mimi kama mchezaji na najivunia kucheza mashindano makubwa, kwa sababu ukiangalia hata wachezaji ambao pia wako nje wanacheza nao wanatamani kucheza mashindano makubwa kama haya kuipambania nchi yao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kupambana kwa 100% na kufanya vizuri, lakini kuweza kuipeleka nchi yetu katika mashindano makubwa kama haya.
Swali lingine? Nataka sura mpya. Watoto wa kike mbona mmuulizi? Na mpo wengi. Swali lingine tafadhali.
Ya Dickson Job, hamasa ikoje kwa wachezaji wenzako kuzingatia hasa Simba, Yanga na Azam pamoja na goli la Mamba, kwamba kama mtashinda goli tatu basi mtachukua zile milioni 5 kutoka Simba, Yanga na Azam, milioni 5 kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hamasa ikoje kuelekea kuzichukua hizo pesa, lakini pia kutoa kimasomaso wa Tanzania?
Hamasa ni kubwa sana kwetu kwa sababu ukiachana na kila kitu, lakini sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kuweza kupambana. Kwa hiyo hamasa kwetu sisi iko vizuri na iko kubwa sana, lakini pia tungependa kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa support kubwa ambayo wanatuonyesha, kwa sababu ni kitu kikubwa na inaonyesha kweli yeye ni mshabiki namba moja katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari, lakini tungependa tu kuomba Watanzania kesho wajitokeze kwa wingi katika mchezo huo kuja kutupa support vijana wao, na tunaamini itakuwa siku nzuri kwetu na tutapata matokeo mazuri katika mchezo huo.
Hii tunataka kukutana na Ethiopia. Kiufundi kama wachezaji, mnafahamu Ethiopia kwa kiasi gani?
Siko mbali sana na mwalimu kama alivyosema kwamba Ethiopia tushakutana nao katika miaka mitano minne nyuma huko, lakini kwa kipindi cha karibuni hatujakutana nacho, lakini kikubwa kwa sababu tayari kuna video tushaonyeshwa na tushawaona na tumewajua Ethiopia ni watu wa aina gani na wana strengths ipi. Kwa hiyo mwalimu amekuja na mbinu zake, sasa ni wajibu wetu sisi kama wachezaji kwenda kuzifanyia kazi na kujituma ili kuweza kupata matokeo katika mchezo huu.
Lingine?
Kama swali la nyongeza kutoka hapa, kwamba mwalimu amezungumza Ethiopia anapenda mchezo wa kumiliki mpira, lakini wao katika uwanja wa ugenini huwezi jua, kunaweza kuna mabadiliko ya kimbinu. Utayari wenu wa kubadilika kulingana na nyakati na mazingira ya kimichezo, mnajiandaa vipi kama wachezaji, hasa nyinyi ambao mna uzoefu pia wa mechi kubwa za kimataifa, mnazungumza nini wenyewe kwa wenyewe?
Kila timu inapoingia kwenye mchezo inakuwa na plani yake, lakini kadri mchezo unavyozidi kwenda unaweza kubadilika. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari na tunaenda na plani nyingi tofauti tofauti ambazo zinakuwa zimeshaandaliwa na benchi. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia wao wamekuja vipi na sisi kuweza kujiswitch na kuweza kutumia kile ambacho tunaamini kitaweza kutusaidia kupata matokeo katika mchezo.
Swali moja la mwisho kwa Dickson kama lipo.
Vipi mnakuwa wachezaji peke yenu bila kuwepo mwalimu? Kitu gani ambacho mnakizungumza wachezaji mnapokuwa pamoja kuelekea mchezo mkubwa kama kesho na kesho unapata?
Muhimu ni Kuhamasishana kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, kwa sababu kesho ndio mchezo wa kwanza ambao tunaanza kwa ajili ya kupambania kuweza kufuzu. Kwa hiyo ni mchezo muhimu, lakini pia ni mchezo ambao tunacheza nyumbani. Kwa hiyo hivyo vyote lazima tupate matokeo ya pointi tatu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kuhamasishana kuweza kutumia nguvu, kupambana, kuweza kupata matokeo, kwa sababu ni mchezo muhimu na kuweza kujiwekea mazingira mazuri katika mchezo unaokuja wa away.
Naam, Dickson Job amekamilisha kwa upande wa wachezaji, lakini kabla haujatoka hapa, kuna mzigo upo, kazi iko kwenu kuweza kuchukua mzigo. Klabu tatu zimeweka milioni 5 5 kila moja, kwa maana ya Simba Sports Club milioni 5, Young Africans milioni 5, Azam FC milioni 5. Lakini mzigo huu una masharti. Masharti yake ni kwamba mkifikisha goli 3 ndio mnaweza kuchukua hiyo milioni 15. Mkifikisha goli 2 manake mnakuwa hamjapata vigezo vya kuweza kuchukua hiyo milioni 15. Lakini mkifikisha hizo goli 3, mkipata milioni 15, mama anaongeza milioni 5, inakuwa milioni 20. Challenge iko kwenu.
Hilo tunalitambua. Lakini sisi jambo la kwanza tunachoamini katika mchezo wa kesho unahitaji pointi tatu. Haitotegemea kwamba kwa magoli matatu, mawili au goli moja, lakini muhimu kwanza ni pointi tatu. Kikubwa pia tungependa kuwashukuru hao ambao wametoa hamasa hiyo kwetu sisi, lakini sisi kama wachezaji tunawaahidi kuweza kupambana katika mchezo wa kesho, lakini support na mashabiki waweza kujitokeza ndio kitu muhimu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ndio tumejiandaa kupambana katika mchezo huu na kuweza kupata matokeo
Yule nitawashikia mimi, waambie tu kwamba mzigo tunachukua.
bila matatizo yote. Tuombeane dua tuamke salama, basi hela hiyo tutaichukua.
Kama kuna mwingine pia,
Kocha unasemaje?
kama kuna wengine wacha ongeze.
Sawa, ni jambo letu kesho, uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 za usiku, Tanzania dhidi ya Ethiopia. Wakati huu ambako nawapisha Taifa Stars kuweza kuwapisha sasa Ethiopia, nao waweze kuja kuwasikia hapa wanasema nini kuelekea mchezo wa kesho. Dickson coach, kila la heri kesho katika mchezo wenu.